Kesho tutarudi kwa Inspector General of Police. Tulikuwa huko 2 weeks ago tukitaka kujua nani alipiga kanisa na kwa nini hajashtakiwa. Tomorrow at 10 a.m. all of us will go back kwa Inspector General atuambie wale walipiga kanisa ya Kristo wakaumiza akina mama na watoto, kwa nini hawajapelekwa kotini. We'll do that tomorrow. We want to ask the government to respect the sanctity of places of worship. Ile vita tumeona kanisani hasa ya PCEA, we were attacked in PCEA Mwiki, we were attacked in PCEA Kariobangi, we were attacked in ACK Witima, and that attack of Witima reminds us of the 2007 attack on Kiambaa Church. Government, uchunguzi umemalizika na tunajua all the officers who attacked us in Witima have been placed on the scene. Kwa member of parliament walienda kukula chakula baada ya kupiga kanisa, inajulikana, lakini tunaona there is reluctance to forward the file to the DPP washtakiwe. Niambie serikali, until those people have been prosecuted, the Church of Christ cannot forgive the government. Wapeleke hao watu waliumiza sisi kanisani, kwa sababu hiyo maneno ya kanisani, attacking a place of worship is a terrorist act. And all those who attacked Witima Church and other churches are terrorists, and they should face the law because that is the right thing to do.